Karibu kwenye Typhoon Film TZ. Hapa ndipo simulizi kali, drama za maisha na visa vya kweli huanzia. Kipaji kikiwa na mpango, hakikosi mlango. Subscribe sasa na uwe sehemu ya safari hii ya kipekee.
Hii ni stori ya uhakika ya mwanamke shujaa Bibi Titi Mohamed. Katika historia ya ukombozi wa Tanganyika, jina la Bibi Titi Mohamed linang'aa kama taa ya matumaini kwa wanawake wa Afrika Mashariki. Alizaliwa mwaka 1926 huko Dar es Salaam katika familia ya Kiislamu ya Kiarabu. Toka akiwa mdogo, maisha ya Bibi Titi yalijikita kwenye misingi ya maadili, utu na heshima. Japo alikumbana na changamoto nyingi katika mfumo wa jamii ya wakati huo iliyokuwa na mkazo wa mila kali kwa wanawake. Utotoni na mapema maishani, Bibi Titi aliolewa akiwa na umri mdogo sana, kama ilivyokuwa kawaida kwa wasichana wengi wakati huo. Hata hivyo, ndoa hiyo haikudumu sana, na baada ya kuachika, alijikuta akiwa mama kijana asiye na elimu ya darasani, lakini mwenye maono na sauti ya kipekee. Ingawa hakuenda shule rasmi, Bibi Titi alikuwa na akili ya haraka, busara na kipaji cha kuwasiliana kilichompa heshima na mvuto katika jamii yake. Safari ya ukombozi kujiunga na TANU. Mwaka 1954, wakati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipoanzisha chama cha TANU, Tanganyika African National Union, Bibi Titi alikuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa waliomwelewa na kumuunga mkono. Alichukua jukumu kubwa la kuhamasisha wanawake kujiunga na chama na kushiriki harakati za kudai uhuru wa Tanganyika kutoka kwa wakoloni wa Kiingereza. Kipindi hicho wanawake walihesabiwa kama watu wa nyuma, lakini Bibi Titi alienda kinyume na matarajio ya jamii. Alizunguka mitaani, kwenye masoko, vikao vya wanawake na hata ndani ya misikiti akihamasisha wake kwa waume kuhusu umuhimu wa uhuru. Alifanikiwa kuandikisha zaidi ya wanawake 5,000 katika TANU ndani ya muda mfupi, na alikuwa mwanachama pekee wa mwanzo aliyekuwa mwanamke kwenye kamati kuu ya chama. Uongozi na umashuhuri. Kwa kazi yake kubwa ya kueneza TANU na kuimarisha ushiriki wa wanawake, aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa TANU. Mwaka 1955 aliongoza maandamano makubwa ya wanawake kupinga sera za kikoloni, ikiwa ni pamoja na ushuru wa kinyonyaji na unyonyaji wa wafanyikazi wa Kiafrika. Kipindi hicho wanawake walihesabiwa kama watu wa nyuma, lakini Bibi Titi alienda kinyume na matarajio ya jamii. Alizunguka mitaani, kwenye masoko, vikao vya wanawake na hata ndani ya misikiti akihamasisha wake kwa waume kuhusu umuhimu wa uhuru. Alifanikiwa kuandikisha zaidi ya wanawake 5,000 katika TANU ndani ya muda mfupi, na alikuwa mwanachama pekee wa mwanzo aliyekuwa mwanamke kwenye kamati kuu ya chama. Baada ya uhuru, Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961 na Bibi Titi aliteuliwa kuwa mbunge wa Baraza la Wawakilishi na baadaye kuwa waziri katika serikali ya kwanza ya uhuru. Uwepo wake katika baraza la mawaziri ulikuwa wa kipekee, kwani aliwakilisha sauti ya wanawake kwa mara ya kwanza kwenye ngazi ya kitaifa. Alitetea masuala ya elimu kwa wasichana, afya uzazi na usawa wa kijinsia. Kuingia katika kiza, kutuhumiwa uhaini. Mwaka 1967 jina la Bibi Titi liliingia kwenye vichwa vya habari kwa sababu tofauti kabisa. Alikamatwa na kushtakiwa kwa mipango ya uhaini dhidi ya serikali ya Nyerere. Kesi hiyo ilimvuruga sana kisaikolojia na kisiasa, kwani alihisi amesalitiwa na serikali aliyoiunda. Licha ya kutokuwa na ushahidi thabiti dhidi yake, alihukumiwa na kufungwa jela kwa miaka kadhaa kabla ya kuachiwa. Kuanzia hapo, aliamua kuondoka kabisa kwenye siasa na akaishi maisha ya kawaida mbali na jukwaa la siasa. Kustahafu na mwisho wa safari. Baada ya kutoka jela, Bibi Titi aliishi maisha ya tulivu. Alionekana hadharani mara chache sana. Hata hivyo, kwa wale waliokuwa na kumbukumbu ya mchango wake, Walimtambua kama mama wa uhuru wa Tanganyika. Mwaka 2000, serikali ya Rais Benjamin Mkapa ilimtunuku tuzo ya juu ya taifa ya uhuru, ikiwa ni ishara ya kutambua mchango wake kwa taifa. Alifariki dunia tarehe 5 Novemba 2000 jijini Dar es Salaam. Kifo chake kilileta simanzi kubwa kwa wale waliomfahamu kama mwanamke jasiri, shupavu na mwenye maono mapana kuhusu uhuru na usawa. Mafanikio aliyoyacha: kuweka msingi wa ushiriki wa wanawake katika siasa, kuwa sauti ya wanawake katika TANU, kueneza fikra za uhuru vijijini na mijini, kuwa miongoni mwa viongozi wa kwanza wa serikali huru ya Tanganyika, kuacha historia hai ya ujasiri, msimamo na uzalendo usiotikisika. Bibi Titi Mohamed hakusomea chuo wala hakupata maisha rahisi, lakini alitengeneza historia. Alionyesha kuwa mwanamke anaweza kuwa kiini cha mapinduzi na mabadiliko ya taifa. Leo hii jina lake linabaki kuwa mwanga kwa wasichana na wanawake wa Afrika wanaotafuta haki, uhuru na usawa. Huyu mwanamke alikuwa tu mwanamke, bali shujaa wa Tanzania ambayo zamani iliitwa Tanganyika. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu Typhoon Film TZ. Asante.